Banda la video.
Banda la video. Twende wote banda la video. Banda banda. Hapa tupo.
Yes. E bana, mambo vipi? Naitwa Mwamba Kachilo on this one. Huu ni ubavu wa chuma na nondo. Nyuma yangu linaitwa Imara Gang. E bwana gang, mambo vipi? Unyama ni mwingi jioni ya leo. Tumekutana hapa kuangalia ngoma, kuangalia namna ambavyo video huwa zinatengenezwa na mengine mengi ambayo huwa hatuyafahamu. Na jioni ya leo tunadili na msanii ambaye amezaliwa Atlanta, Georgia mwaka 1992, lakini akaona haitoshi, ikabidi arudi kwao Lagos, Nigeria, akalelewa pale na ndo akakuwa kimakuzi ya kimziki mziki mpaka sasa hivi tunamfahamu na tunamjua, tunaenjoy mangoma yake. Anaitwa Davido Adeleke. Yes, unyama ni mwingi jioni ya leo. E bwana gang, mambo vipi?
Money fall on you, banana fall on you, Prada fall on you.
Sasa huyu Davido bana, inabidi tumchambue chambue. Nimesemaje gang tena? Tumchambue chambue. Hapo kwenye kumchambua chambua. Sasa katika uchambuzi ambao tunaofanya leo, Davido bwana ni msanii ambaye ana vibe, ana mizuka kweli kweli, kitu ambacho ukijui hicho chukua jioni ya leo. Sasa Davido unaambiwa vibe lake huwaga linaanzia studio anapokuwa ana rekodi idea. Rekodi lile vibe la pale studio anapokuwa ana rekodi, anakuwa anahisi kama vile madirector wapo wanashoot pale. Sasa nataka niwaoneshe ma vibe tofauti tofauti ya bwana Davido anapokuaga studio huwaga inakuaje, alafu mbele ya safari nitawaambia tunawapeleka wapi.
Banda la video. Banda la video.
Yes. E bana, kama nilivyokuambia, hilo ndo vibe la mwenetu Davido anapokuaga yupo studio. Mapande unayaandaa bana, sio mtu unafika location unaanza kuuliza wajuba, bwana hili mapande tunapigaje? Hapana, uwaga haiwi hivyo. Inatakiwa wewe umecreate mwenyewe kutokana na feelings ambayo unaipata unapokuwa studio unatengeneza, na hiyo feelings ndio unaichukua unaitransform unaipeleka location sasa kwenye video. Na jioni ya leo tumekutana hapa, nataka nikupeleke location ukaona video tofauti tofauti za mwenetu Davido, unanielewa sasa. Lakini tunapodondoka sasa hivi tunadondoka London pale. Unajua kwa sababu gani tunadondoka London? Kwa sababu ndo project ya mwisho ya mwenetu Davido ambayo ameifanya. Twende London, tunaenda wapi gang?
Badass. Sabolela tata ra ikutswa, nanka sjova stuta. Akere ke se dibuka ka mochuta. Sabolela tata ra ikutswa, sabolela tata ra ikutswa, sabolela tata ra ikutswa, sabolela tata ra ikutswa. Nanka sjova stuta.
Away now.
Vele vele right now. No white cow. Vele vele right now. Right now. Nang cow cow. Right now.
The way I'm feeling right now, mad over you like run town. Telling me to calm down. 10 years I never
We've got Focalistic coming in now. Everyone make some noise! Right, so he's going to perform at the front of this group, and when I say do the fucker, I want everyone to do, I don't know what the dance move is called, but it's this one. That That lean back. All right, so let's practice now quickly. It's not quiet. All right. Cool. That was all practice. This is the real thing. This is the real thing now, all right? We're practicing before, warming up. All right?
Vele vele right down, right down. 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 Sabolela thata ra ikutlwa, sabolela thata ra ikutlwa, sabolela thata ra ikutlwa. Wa we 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 lele, ay we lele, we lele, wa wa we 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 lele, we lele, ay ye lele.
And that's on everything. Yeah. And that's on, that's on, and that's on everything. Yeah. That's on everything. How many, many man Africa try take my place. Only you gon' make me change my ways. Only you gon' make me change my ways. Only you, I wanna many, many man I become. And that's on everything. Yeah. And that's on that.
We on the set of Davido featuring Chris Brown and Young Thug, Shopping Spree. As a director, I wanted to do something different. I know the song talking about shopping spree and everything, but let's take it back to the culture, college days, school days. Just liking a girl, crushing a girl, and you just want to take her on a shopping spree, so I wanted to take it to that direction.
Got to carry go, forget you fine, oh. My God, you fine now, put it inside, oh. Shopping spree every day, I'm on every day, I'm on every day, I'm on every day. Say you want test man, I'm on a die.
He's going to come in the center and he's going to start performing, and then you as a professor, you'll be like, yo, go sit down, like, go sit down. But he's trying to like get your attention, okay? You hear me? But he's going to try to get your attention. So he's going to come and try to play the drum with you, and you're going to like be flirting back and forth, and then like you telling him like, go back, sit down. Yeah.
Can we go?
Yeah.
Can we warm up everything?
Okay. And then I'm gonna get B-roll of them like playing the drum and him like teaching the drum.
Yeah. We'll grab all that. All right, my pizza now. Now, let's give me one more time. Let's get Davido.
How many, many man I become try take my place. Only you come make me change my ways. Only you come make me change my ways. Only you, I wanna only many, many man I become try take my place. Only you come make me change my ways. Only you come make me change my ways.
I know everybody's tired. I'm gonna get my guys out of here. Yes. Oh, I mean, I got guys shooting BTS. Yeah.
Ladies and gentlemen, thank you so much for a great day. That's a wrap. That's a wrap.
Man. Yo! Thank you. I want to give a shout out to everybody that helped me make this happen. We had less than 24 hours to produce this shoot. Literally haven't been asleep. Flew in from Atlanta, Georgia to LA, and we made it happen. And I just want to tell everybody that helped me make this happen so last minute. I appreciate every one of you guys. Thank you so much. I know the journey just begun, and I'm very grateful for it.
Obligo. Gigi. Fresh. Olele. Damn. Betty no feel live a nigga. If my attack go you defend. Reset to your defense. Oh, get to the forget.
Cut.
Betty no feel live a nigga. I learn from the best to the best. I learn from the best to the best.
All right, cut. All right, let's do a shot.
Betty no fit live a nigga. Olóhùn lọkọ. See, I still covered up. No, you didn't get it. Scatter. 5, 6, 7.
All right, music.
Betty no believe in nigga. Kó lóhun lọkọ láyé. One them I come from the ghetto, you get, you get, you get. When I give my attack, oh, you defend. Reset to your defense, oh, get to the forget.
Like that. Nice. Let's go, David.
If you don't mind, make you come to my tell me. If you don't mind, make you come to my tell me. If you don't mind, oh, I said it, oh, get to them forget.
Knuckle up, knuckle up. Like this, like this, like this. All right, that's fine. That's the second one. Me, let's go. Make up. All right, let's go. David, I'm ready now. Simeon. I'm here. Give him his jacket. Go to the there. Just sit him now. I feel I don't get it. Come here and adjust. So don't back. Make sure you always let the light be on you. Don't smile, Mayor. You're funny, yeah? Cut, cut, cut. In Kung Fu, they don't smile. Music! All right, Mayor, don't smile, no smiling. Cut, cut, cut.
I can't take Mayor seriously.
Look at him, let's go.
Higher! Higher!
Cut, cut, cut.
Nigerian police don't come China.
Brother. No smiling, Mayor, no smiling. Cut, cut, cut. Who's looking at Mayor? Nice, leave it. Action! Flex your face, oh, flex your face. Oh. One time.
Yeah, serious face.
Like waiting with that.
Tí no believe in me, olóhùn lọkọ̀ síta yìí.
Cut, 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 cut. All right, let's go. Action. Action, let's go. One time. Movies, go back. Let's go. Movies, go back.
Banda la video.
Yes. Karibu sana kama ndo kwanza kabisa una join. Ili inaitwa Banda la Video. Mimi ni Mwamba Kachilo on this one. Ubavu wa chuma na nondo. Sasa kawaida sisi huwa lazima tuangalie video ya msanii husika yoyote ile kwa jicho la tatu, na hiyo tunaitaga critics. Tunaangalia kwa namna ya kujenga, sio ya kubomoa. Tulikatazwa kufanya hivyo. Lakini humu ndani bana, inabidi tuangalie video ya kwake Davido ambayo amemshirikisha Mayakun. Director ni Dami Twitch. Huyu jamani wa Nigeria kule kule, lakini hii video inaitwa The Best. Nataka tukae hapa tuiangalie kwa jicho la tatu. Ile kiufundi tunaitaga what gang.
Yeah, fine girl, but you run tonight. Tell me if you don't mind, make you come to mine. Tell me if you don't mind, make you come to mine. Tell me if you don't mind. Oh, fine girl, when you want.
Mwamba Kachire, empozi pale mwana.
Yo. Wapi?
Hapo kwa Davido hapo.
Hapa hivi.
Mbona kama ametupiga bro?
Kwa nini?
Tunakosa uhalisia pale. Tunaona si tumezoea kwamba wale mamasta wale wa kung fu wale wanakuwa wamevaa mavazi ya kiasili, umeona? Alafu waga wachanganyagi na kitu chochote. Jamaa amevaa cheni na hereni pale. Tunakosa uhalisia bana. Bana. Mwanangu ametupiga bana, ametupiga.
Aha. Kwa hapa tumepigwa na kitu pale. Kwa hiyo ilitakiwa pale tumuone Davido kwamba akiwa hajavaa, hajaongeza hizo accessories.
Kabisa kabisa.
Kwa inabidi tuongee na Davido pamoja na director Dami Twitch. Davido, my brother, how are you doing? I hope you are okay. Why did you decide to add some other chains on your neck? Do you think that's right? That's not right. Bana, mimi nafikiri kama tunaamua kufanya kitu tunasema kwamba hapa tunaonesha uhalisia wa Kimasai. Wewe ushawahi kumuona wapi eti mtu anataka portray picha kwamba mimi ni Mmasai, alafu mwisho wa siku anakuja tena anaanza kuongeza tena suti tena. Sasa unataka kuwa Masai, unataka kuonesha huko hivi.
Sio kweli, make sense bana, au sio?
Kwa hiyo tunakosa uhalisia. Kama unataka kutuonesha maana wewe ni mtu wa masuala ya kung fu, tuoneshe kung fu.
Hapo tumezingua.
Treni zako weka kule, accessories za huku nini saa ndio tunajua unazo Davido, ziache nyumbani, weka pembeni.
Ya kabisa.
Kuna seti ambayo itakuhusu hapo umetupiga. Mimi nafikiri sawa. Never mind by the way. Yes, tuendelee kuangalia kwa jicho la tatu gigi ya leo.
You forget yourself. Yeah. Fine girl, but you run tonight. Tell me if you don't
Mtu imara, hebu stopisha hapo kidogo.
Wapi hapa?
Hapo wakati hata kwanza pambano kwenye hiyo
Hapa hivi.
kengele hapo. Hapo mimi nahisi kama vile tumepigwa kwa sababu kiuhalisia mlio unaosikia uko sawa, lakini kinachotumika kupigia ni kidogo, na hiyo sinia inayotumika kupiga hapo haiwezi kutoa mlio mkubwa namna hiyo, kwa sababu sisi tunavyojuaga ni mlio na, ni sahani inakuwaga ni kubwa, yani lile sahani ni kubwa kama linalotumika kwenye kupigia ngoma au na vitu vingine kama hivyo, linaitwa lidong. Sasa hapo
Lidong ligong.
ligong ya tuna sasa hapo yani wametupiga sana, wametupiga na kitu kizito, chuma cha moto, kwa hiyo sio kweli.
Gong ndio maana ukilipiga linasikiaga gong. Okay. Sawa, hebu nataka niwasikie tukisema gong. Gong. Lakini pale tumesikia nini?
Yaani sio tulichosikia kilichopigwa, yani hata yule alopiga akatumia ile, yani sio uhalisia.
Maana lile tunaona lile ni sinia lile la kuwekea
Sinia la biriani la watu watano. Ya,
basi jamani, watu wakishafika kwenye biliani inakuwa ndo kwa biliani la Ijumaa. Kwani naye alisemaga kanuni biliani linaliwa Ijumaa? Mzee wetu, kitu ambacho tunakisikia pale ilitakiwa tuone pia uhalisia wa hicho kitu kinachogongwa pale vile. Yaani tumesikia gong, tunatakiwa tuone basi hilo ligong ambalo linatakiwa ligongwe pale, tofauti na vile tunaonekana tunaona sinia pale. Sisi tukiona sinia tunakumbuka Ijumaa biliani. Kwa hiyo tunataka tuone creativity kweli, yani kwamba inawekwa. Sasa sijui wananielewa Kiswahili, lakini hivyo hivyo tu. Nafikiri tutaelewana. Next time tuone uhalisia. Na kingine pia kile kidude ambacho kimetumikia pale jamani, kile kinagonga gong kweli jamani kile.
kile ni kifimbo kabisa, yani ni kifimbo,
Yaani kwa mfano kile kiuhalisia kama kinagonga sinia ilitakiwa kitoe mlio gani kile? Hem, ngoja tusikie kinaliaje kile. Alafu mjomba Gongo angeliaje? Eh bana, mambo vipi? Safi.
Might make you come to my tent if you don't mind. Oh, yeah. Find girl when you want tonight, tell me.
Oya mwamba we, tupishe hapo
Wapi?
hapo na kupigana hapo. Sasa kwa kawaida lazima wote wawe wanadongo hapo, wamenywa pala, lakini sasa tunaona wametumia nguvu nyingi sana kutulazimisha tuamini, lakini hamna uhalisia. Huyo ana kijogoo sio kiduku, kuna mwenye dredi, wadada hapo wameweka vidoti. Sasa uhalisia unakosekana, tumepigwa na kitu kizito kichwani. Au nyewe wenzangu mnaonaje?
Aha.
Kweli
Kwa hiyo hapo tunakosa uhalisia.
Hamna
kabisa,
Kwani hapa
uhalisia hapo.
hamna uhalisia. Alafu kuna sehemu nyingine hapo bro, tumepigwa kabisa yani, afu hatutaki kuelewa Wanyamwezi kama sisi. Naona kuna kimkoba fulani hapo kwa nyuma ambacho hakikutakiwa kabisa kiwepo.
Kimkoba tena?
Ya, kimkoba cha Kinyamwezi kiapo iko.
Eh,
Kile pale kile.
kile tumekiona, yani si wameshindwa,
Ya.
Kimkoba kile.
ndio kile wamesahau yani.
Itakuwa walikisahau au ni vipi kile?
Alafu cha Kinyamwezi kile pale.
Sawa, sasa mimi naomba niulize hii jambo moja. Humu ndani tumeweza kuona kimkoba, tumeweza kuona wameweka viduku ambao sio sawa. Hamna mtu ambaye anajua masuala ya kumfu karate shifo master hapa?
Nipo hapa.
Wewe unayajua ya mambo?
Sana.
Hebu tuelekeze vizuri mtaalamu wa dojo.
Ah, sawa, asante. Kwanza sister, kwanza hapo alichoongea yupo sawa kabisa. Yaani kwa sheria zao wote kwanza pale inabidi kwanza wanyoe kwanza wote vipara. Halafu pia kwenye swala la laba hapo. Yaani hapo yani tumepigwa bonge la kitu yani.
Kwa nini?
Sababu yani kwa watu wa dojo au watu wa ngumi wana simpo zao, yani wana laba zao za kuvaa. Alafu pia kwenye komite hapo mbele hapo kama watu ni mnapigana wawili au watatu lazima pale ni muwe peku. Sasa hapo naona hapo huyu amevaa laba, wale pale soksi, sielewi hapo.
Kwa maana hiyo hapa tunakosa uhalisia hapo. Sawa, hebu kwanza tupige makofi kwenye banda la video. Bana, tuna watu humu ndani. Mpaka ukitaka kutudanganya kwenye masuala sijui ya Shifo Master tunao. Ukituambia madaktari manesi tunaye. Kwa kifupi yani hapa tupo full nondo. Bana, pale tumekosa uhalisia mzee wetu. Dami Twitch director pamoja na Davido. Next time kama unataka kuonesha uhalisia kama huu, inabidi una sacrifice. Yaani kwamba unatenga muda wako, unasema kwamba nataka nikaoneshe mchezo fulani. Ethics, maadili ya huu mchezo waga yanakuaje? Ulingoni wanaingia wawili, wanaingia watatu. Wakiingia pale wanakuwa wamevaaje? Inatakiwa ujue hivyo vitu, sio tuna fake fake tu. Mara uniform ambazo ilitakiwa avae master, akavaa mwanafunzi. Sasa tunakuwa tunachanganya mafaili. Inatakiwa tunafanya research. Na kwanza kunyoa nywele kwani shilingi ngapi?
Sio hata bei, bure kabisa. Hata mimi ukija na kunyoa.
Yule jamaa pale kama unataka kweli kuonesha uhalisia, unaweza kukuta wamefunga safari ndefu sana mpaka wameenda huko. Unatoka unanyoa nywele, unabadilisha hadi muonekano. Ukisema kwenye video fulani mimi nilinyoaga nywele zangu zile, mtu ataheshimu hata kazi yako ya sanaa, atasema kweli wewe unaipenda sana kazi yako na unajitoa kwenye kazi yako.
Banda la video.
Hili ni banda la video. Mimi ni Mwamba Kachilo on this one, ubavu wa chuma na nondo. I hope unaendelea kuenjoy kuangalia banda la video. Na hizi ni tano kubwa za bandani, tano kubwa za wapi gang? Na namba 5 wiki hii inakwenda kwake Davido Adeleke, mtoto wa Lagos. Davido bwana ni mtoto wa kishua sana, kitu ambacho ulikuwa ukifahamu. Na kitu kingine ambacho ukijui pia, Davido aliacha kusoma, alikuwa anasoma Marekani kule. Atika anasoma anasoma anasoma, akaona kwamba mimi nasoma business administration, lakini mbona kama sielewelewi hivi, mimi naona mbona kama mziki unaniita. Ikabidi aachane na masuala ya shule, akaenda Lagos. Kaenda Lagos kule kakomaa, kahaso, kapambana na mziki, mwisho wa siku mpaka mziki umeeleweka na tunamjua Davido. Lakini sio hatumjui kwa sababu yeye ni business administrator somewhere. Hiyo ni namba 5 kwenye tano kubwa za bandani. Hizi ni tano kubwa za bandani, na namba 4 wiki hii inakwenda kwake Davido. Inakwenda kwake vipi? Kwa sababu Davido tumemjua kwenye ngoma ya pili ambayo yeye aliitoa. Sijui kama tunaelewana. Inaitwa Dami Duro. Lakini hapo kabla alitoa ngoma inaitwa Back When. Na cha ajabu kabisa na cha kushangaza, hii video bana haipo kwenye YouTube channel yake. Ipo kwenye YouTube channel nyingine. Hatujajua kwamba ni ya gang lake, lebo yake au vipi. Naona kama aliamua kuachana nayo hivi. Lakini kwenye ile nyimbo ambayo alikuja kuitoa ya pili sasa, Damidulo, ndo tukamjua pale, ndo akaenda viral kabisa. Hiyo ilikuwa namba 4 kwenye 5 kubwa za bandani.
All the club DJs don't they play me. Now they don't they follow. Every
Na namba 3 wiki hii inakwenda kwake Davido Adeleke, mtoto wa Lagos. Inakwenda kwake vipi? Lazima tuoji. Hii imekaa tofauti kidogo. Davido bana amesha kutoa nyimbo tofauti tofauti nyingi, lakini zimekuwa zikitoa records tofauti tofauti pia. Lakini alipokuja kutoa ngoma inaitwa Fall, pale upepo wake ulibadilika tofauti kabisa, yani kwamba zile ngoma zote alizokuwa amesha kuzitoa zilionekana tena kama sio nyimbo, kwa sababu Fall ilienda viral zaidi, ikajulikana zaidi, akapata platform nyingine kubwa zaidi. Na baada ya kuwa ameiachia Fall, alitoa ngoma zingine zaidi ya 10 tofauti tofauti, zikashindwa kuvunja record ya Fall bado. Sijui kama tunaelewana. Hem, tuimbe Fall Fall. Ah, gang jamani, tukiwa bipu tu mnapiga. Hiyo ilikuwa ni namba 3 kwenye 5 kubwa za bandani.
Are you done talking? Tell me, baby, are you done talking? Yeah. I don't wanna be a player no more. Yeah, I don't wanna be a player no.
Na namba 2 wiki hii inakwenda kwake Davido again. Inakwenda kwa nani again? Sawa, inakwenda kwake vipi? Inakwenda kwa Davido kwa sababu Davido ndo moja kati ya msanii kutoka Afrika ambaye ameamua kuwaamini madirekta wanawake, ambaye ametokea kuwaheshimu sana madirekta wa kike na kuwapa platform. Kuna director anaitwa Desi Gray. Huyu Desi Gray huyu ni director ambaye amempa dhamana kubwa sana ya kushuti ngoma ambayo ilikuwa ni kubwa. Amemshirikisha Young Thug pamoja na Chris Brown, inaitwa Shopping Spree. Sijui kama tunaelewana ile ngoma ile. Ni ngoma fulani hivi ya unyama kabisa.
I'm on a heavy day. Say you want test man, I'm on a die, yo. You want test this, I gon' be your guy, yo. Shopping spree every day. I'm on a heavy day. I'm on a heavy day. That's on everything.
I don't know how hard that I be dancing.
Na mwingine pia director wa kike ambaye ametokea kuaminiwa zaidi na Davido anaitwa Dalia Diaz. Huyo bana ndo director ambaye ameshoot ile Vele Vele Light Down Champion Sound. Unaweza ukaona chupa ni kali kabisa imara, afu kumbe kuja kuambia kwamba ni mwanamke amefanya hivyo, inabidi tukubali na tuendelee kuwapa platform wanawake. Wanawake mnaweza jioni ya leo.
Thata ra ikutswa, sabolela thata ra ikutswa. Wa we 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 we.
Sio tu hiyo, director Dalia Diaz ambaye ameifanya video. Kuna ile video nyingine ya Davido inaitwa Lala, ameishoot pia.
But get somebody the pamba yo. I got to shoot my shot, yo. You must be my shot, yo. Girl, I fuck with you.
Mimi nafikiri hapa inabidi tupate mfano kutoka kwa Davido. Ametokea kuwaamini wanawake na sisi pia inabidi pia tuwaamini wanawake. Nadhani Darasa ile video na Sho Madjozi, director ni binti ile, ni mwanamke yule. Unaweza ukanidondoshia comment kwenye page yangu hapo ya Mtu Imara au Wasafi TV. Niambie Mwamba Kachile ni tag pale. Director Sho Madjozi na Darasa pale ni huyu hapa. Afu tutakuja tutaishi naye. Tutajua kweli mnatufuatilia. Hiyo ilikuwa namba 2 kwenye 5 kubwa za bandani. Na namba 1 wiki hii inakwenda kwa Davido again. Inakwenda kwake vipi? Inakwenda kwa Davido kwa sababu Davido alianzisha interest ya kupenda mziki tangu akiwa na miaka 13, 13 years old pale. Sasa amependa mziki, amependa mziki, lakini ilikuwa ngumu sana kwa wazazi wake kumwaminia, kumwambia okay, Davido fanya mziki. Wakaona kwamba huyu anaweza akawa anapotea huyu. Kwa hiyo akawa kama wazazi wanakaza hivi, wanambania fulani hivi. Unajua ukiwa una umri mdogo mzazi anaona kama unaweza ukawa unapotea kwenye music, anaenda wapi huyu? Kwa hiyo ikaenda ikaenda, lakini Davido kahaso kahaso kahaso, alipofika miaka 19 pale ndo akaanza. Ndo kama unakumbuka ile ngoma yake anasema when I'm 19 I'm richer than, kitu kama hicho. Kizungu itakuwa kipo sawa hapo eh? Yes. Kwa hiyo 19 ni miaka 19 hiyo. Kwa hiyo alipofikisha miaka 19 ndo akaanza kuachia madude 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 mpaka leo hii tuna enjoy na kumsikia na ku have fun kwenye maklabu, kwenye magari, sehemu zote. Hiyo ilikuwa ni namba 1 kwenye 5 kubwa za bandani.
Banda la video.
Mimi naitwa Mwamba Kachilo on this one. Huu ni Ubavu wa Chuma na Nondo. Mara nyingi unauangalia kupitia Wasafi TV kila siku ya Jumatano saa 3 kamili za usiku. Kama utakutana na mtu yote akakuuliza kwamba Mwamba Kachilo kapoa sana huku kichwani, huyu dada anaitwa Sabrina Dread Salon yuko Sinza pale. Alafu hapa katikati hapa mwanangu mmoja anaitwa Sharo wa Insta yupo pale Magomeni pale.
Unyama ni mwingi gigi, pita pale chukua za kwako zitakufaa. Nataka nitoe shout out kwa timu nzima ambayo inahusika na huu mchongo. Kuna watu wa sound, kuna watu wa boom, kuna watu wa camera, kuna watu wa editing, kuna watu, timu ni kubwa. Naipenda sana timu yangu. Mimi naitwa Mwamba Kachilo on this one, ubavu wa chuma na nondo. Ulikuwa unaniangalia kupitia Wasafi TV, Africa is watching jioni ya leo. Ili hapa linaitwa Imara Gang. E bwana gang, mambo vipi? Ili hapa linaitwa Imara Gang. E bwana gang, mambo vipi?
Banda la video.
Banda la video. Twende wote banda la video. Banda banda. Hapa tupo.